Mtu mmoja kati ya watu wanne ana matatizo ya kiakili ilhali asilimia 13 ya wagonjwa hao wamelazwa katika hospitali mbalimbali humu nchini. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya hivi majuzi iliyotolewa na hospitali kuu ya Kenyatta. Fedha zinazotengewa wagonjwa hao aidha hazitoshi na serikali imehimizwa kuongeza mgao huo ili kukabiliana na magonjwa hayo humu nchini.
Suala la matatizo ya kiakili limekuwa la kimataifa, huku wengi wa waathiriwa wa matatizo hayo wakijaribu kujitoa uhai. Hata hivyo, kituo cha marekebisho cha Silwan Treatment and Recovery kinakabiliana vyema na tatizo hilo. Njoroge Muhia almaarufu wa Githomo ni mmoja ya wanaoendelea kupokea matibabu katika kituo hicho. Anatusimulia chanzo chake cha msongo wa mawazo.
I was sniffing tobacco instead of using alcohol, but I found the same high. I have tried weed, I found a little bit of a different high, but my drug of choice was alcohol, all in all. And it's bad because mara za mwisho mwisho venye nilijirudisha kwa Silwan na nikachukuliwa kwa haraka sana, nilikuwa nakunywa sanitizer during the corona era.
Hali hiyo ilimfanya amdhulumu mkewe ambaye alijaribu kumzuia kuuza mali ya familia ili akidhi mahitaji yake ya uraibu. Na ni kwa sababu hii familia yake iliamua kutafuta usaidizi kutoka kwa vituo vya marekebisho.
I came here as a patient two times, but around last year, the last time I was here, nikakuwa kwa program for one month na nikaambia my counselor that I was feeling that I was ready to face the world out there. Since then, I've been very strong.
Simulizi yake ni sawia na la Steve Maina Kamau ambaye alianza kunywaji wa pombe kutokana na kituo chake cha kazi na baadaye kuwa mraibu.
I was a DJ. So you can imagine the surrounding. Mafan utachezea mtu mix vizuri, patia DJ mbili. So to me it was a form of earning.
Uraibu huo ulimlemea na mwishowe akatumbukia kwenye msongo wa mawazo.
The addiction got to a point that the drugs I was using then, the beer, wasn't enough. So I had to upgrade.
Aliishukuru familia yake kwa kumsaidia.
Wameni transform from an individual who was not compatible with anyone to someone who's respectable. Sahi na run biashara zangu za adabu.
Wawili hao walisema kuna mengi ya kufanywa ili kutambua na kushughulikia matatizo ya kiakili katika jamii, kwani unyanyapaa na ufahamu potovu au duni kuhusu matatizo hayo ni vizingiti vikubwa.
Once I joined this center, a reality check zikaanza kunipiga, sababu hapo ndio na realize zile shortcomings zinakuja kwa life ni sisi tunachangia.
I might not have a lot, but hiyo soberness kuwa nayo ni kitu muhimu sana na siwezi nikataka kuilose.
Kwa mujibu wa Daktari Penina Kibuti ambaye ni mtaalamu wa saikolojia na mshauri katika kituo hicho, asilimia 19 ya matatizo ya akili huathiri watu wazima, asilimia 46 huathiri vijana na asilimia 13 huathiri watoto kila mwaka. Aliongeza kuwa kituo hicho kimejitolea kuwatibu walio na matatizo ya kiakili, akisema magonjwa haya yanapaswa kutibiwa kama magonjwa mengine.
Once a person is mentally ill, they usually don't know they are ill. It is something that has been building up. No one wants to commit suicide. Suicide is a way of just calling for help. No one thinks they'll kill themselves and succeed. Most of the people who go to commit suicide, they are hoping that people will see how serious that I'm feeling sad.